Wanakamati wa makazi kaunti ya Mombasa chini ya uongozi wake kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno wamewakashifu wakazi wa Mombasa ambao wamefanya biashara katika maeneo ya makazi ya serikali. Licha ya kujengwa kwa makazi ya mabati ndani ya makazi hayo ya serikali, pia karakana, useremala, uuzaji wa dizeli na pia maduka yamefunguliwa humo ndani.
We must make sure that the existing government houses are in the right conditions and occupied by the rightful persons who are supposed to stay in the government houses. What we have witnessed is that we have visited Tononoka, which is in a pathetic situation because those who are occupying those buildings have decided to put up extensions, some temporary structures, turning that environment into a slum, making it difficult to access, attracting criminals within that area. And also, even in case of a fire, it is not possible to access that environment.
Otieno amesema mijengo yote duni inainyima serikali ushuru unaostahiki, huku usalama wa maeneo hayo ukiwa hatarini na pia hatari ya unyakuzi wa ardhi kukodolea macho maeneo husika.
To this end, I'm therefore giving notice to those who have put up the illegal structures to pull down those illegal structures. Those occupying government houses and are not public servants, the private persons, to move out of those houses before we catch up with them. This is an exercise that we will continue to do and make sure that all government houses are secured, no illegal structures in those government houses, because this is the way that government buildings and government plots are grabbed. And this must stop. It is not going to be business as usual.
Wiki jana kamati hiyo iliwarai wafanyikazi wa umma kulinda maeneo wanamoishi, kwani maeneo hayo ni makazi ya serikali na hawafai kuhusika katika ujenzi au biashara zozote zile. Kamati hiyo imekiri kuwa baadhi ya wakazi wamekaidi sheria za kulinda makazi yanayomilikiwa na serikali.
We have also noted that there are government employees who are given these houses but have decided to sublet those houses to private individuals. And to that extent, some private persons are also living in those structures, denying the government the necessary revenue. They are not paying any revenue to the government, which is a serious breach of procedures. We have noted that some people have also decided to, especially we noted one person who had decided to put up an abattoir, an illegal abattoir, which is a health risk. And these are the issues that we have noted. And as a committee, we are going to take action to make sure that, one, only the rightful government employees are allowed to occupy those houses. Two, that the government gets the revenue due from those houses. And three, to make sure that those illegal structures are brought down with immediate effect.
Kamishna Otieno amewataka wafanyikazi wa umma kuangazia ujenzi wa vyumba vya bei nafuu ili wapate nafasi ya kumiliki vyumba bora na ambavyo ni vya bei nafuu. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.